Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Young Africans, ni kwamba kwa tetesi ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba Young Africans wapo katika hatua ya mwisho kufikiria kumfukuza kocha wake wa hivi sasa, na kwa taarifa zingine ambazo tumezinyaka ni kwamba Young Africans wapo katika mazungumzo na kocha ambaye alishakuwa akifundisha kunako klabu ya Young Africans, namzungumzia Ramovic ambaye ni miongoni mwa makocha ambao walipita kunako klabu hiyo ya Young Africans. Sasa hivi anakitumikia kunako klabu ya Belouizdad, na inasemekana kwamba Belouizdad wapo katika hatua ya kumfukuza kocha huyo, kwani Belouizdad wanafikiria kumleta kocha mwingine ambaye alihusishwa na kuweza kuja kukinoa kikosi hicho cha Belouizdad. Sasa Young Africans inasemekana wanataka kutumia advantage hiyo ya kocha huyo Ramovic kutimuliwa kunako klabu hiyo ili wapate upenyo wa kumchukua kiurahisi kocha huyo ili kuja kuendeleza kile ambacho alikiacha pale kwa wanajangwani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tukamuona Ramovic akirejea hapa Tanzania, hasa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa na kikosi chake ambacho alisha kukifundisha, na zungumzia kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndo uko awali kabisa, uko mwanzoni mwanzoni, imeonekana kumekuwa na pressure kubwa kwa baadhi ya vilabu hasa katika mwendelezo wa mechi kadha wa kadha ambazo zinachezwa. Kwa hiyo kumeonekana kuwa na hofu kubwa imetanda wa kuhusiana na mwendelezo kwa hali ambavyo inaanza kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hasa vilabu vikubwa kama Yanga, Wekundu wa Msimbazi na Simba Sports Club, Azam na vingine vingi. Kwa hiyo kumekuwa na pressure kubwa sana kiasi kwamba wamekuwa hawana matumaini na makocha wao. Tuangalie kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi wenyewe, kocha aliondoka na baadaye wakamleta kocha mwingine haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha kunakuwa na pressure ndogo hasa katika mechi hizi za mwanzoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huko pia kwa Young Africans hivyo hivyo, huku wanafikiria kumtimua kocha huyo huyo, lakini kabla hajamtimua wanaangalia namna ambavyo wanaweza kumpata kocha mwingine kwa haraka zaidi, hasa katika makubaliano kabla hawajafikia mwafaka na kocha huyu ambaye anakifundisha kunako klabu Young Africans. Kwa hiyo ni kama hivi wanafanya replacement, wanataka kufanya replacement ya haraka pale wanapomfukuza kocha wao wa sasa hivi ili kuhakikisha kwamba hakutachukua muda kumleta kocha mwingine. Kwa hiyo wanachokifanya Yanga ni kama wanafanya counter attack, yani kufukuza kocha na kumleta kocha. Kwa hiyo mwanafamilia, naendelea kukukumbusha kwamba usahau ku subscribe, ku like, share na comment, utakuwa umetisha sana na utakuwa mwanafamilia wa.